Ukaribu wa nyota wa muziki kwa hapa ndani ya Tanzania Harmonize pamoja na nyota wa muziki kutoka pande za Nigeria mkali wa Love Nwantiti CKay unazidi kuendelea na unaonekana kabisa kuna ukaribu fulani ambao unaweza ukaleta matunda kama sio kuzaa kitu kizuri sana kwa msanii Harmonize, and of course kuhusiana na swala la collaboration. Sarafina Jeli, jana wameonekana nchini Kenya wana perform pamoja kwenye stage, na sio tu kuperform, yani wana perform kwa ile love, like kama ni watu ambao walikuwa wanatamani siku moja wakutane katika kitu kama kile, and jana wameperform kwa love kubwa sana.
Oh yeah.
Tumemwona CKay akiweza kuenjoy moja kati ya ngoma ambazo Harmonize alikuwa akiziperform katika stage pale, right?
Oh yeah, nimeona na nilikuwa naangalia pande zote jamani, this is happening, this is happening. Ni CKay alimpandisha Harmonize kwenye stage.
Yes.
They know each other, right? So yeah, na.
Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa vilileta kidogo maneno kwamba watu wanasema kwamba yani kuna wengine sasa ambao walikuwa wafahamu kwamba ile show ilikuwa na CKay, wanasema Harmonize ndo kampandisha CKay, lakini show ni ya CKay.
Yes.
Means kwamba CKay ndio kampandisha Harmonize.
Watu wengine walikuwa wanasema Harmonize kampandisha. Unajua wabongo wana kitu hicho pia. Wameanza tabia za Kikenya vizuri, vyote wanavivutia kwao. You understand?
Wanavivutia kwao. Yes.
Harmonize hajawa na show yake mwenyewe hivi karibuni Kenya, kwa sababu hata ile ya juzi aliyoenda kabla yes, ile ilikuwa ni Sauti Sol, ni show ya Sauti Sol na ni festival ambayo huwa wanaifanya mara kwa mara kwenye mwaka.
Ambao mpaka Eric Omondi akazungumzia. Yes. Yes.
So ilikuwa ni show ya Sauti Sol na wamekill, yani wamemada kweli kweli. Lakini pia hii CKay alikuwa na show Kenya, na kwa sababu Harmonize alikuwa around, so alimpandisha stage na wakaimba. Lakini according to manager wa Harmonize Mchopa, Chopa kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtag CKay akaandika "CKay and Harmonize, you better be ready."
Yes.
Akaweka emoji za music, akaweka emoji ya dunia, kwa maana wawili hawa wanaweza wakatoa ngoma anytime soon. So apart from the baby,
Yes.
you remember that, right? So apart from the baby, we have CKay.
Yeah.
Give me love one thing, give me love one nine.
Inawezekana Harmonize akapita pale paka akasema yo bana, ndio tumefanya remix nyingi lakini to jump tena tufanye tena.
Excuse us.
No, kwa sababu no, Love Nwantiti ni moja kati ya project kubwa duniani, right?
Really? No. Ni nani alisema na sijui ni wewe, sijui ni nani, nimemsahau, kwamba kufanya remix ya ngoma ni kuogopa, yani kwamba huna kitu kipya utachotoa. Yani unabaki unatupa remix ya Kispanish, ya Kiarabu, ya hapana, usitufanyie hivyo. We do believe in you.
No, hapo nachosema maybe labda kwa upande wa Harmonize, umeelewa? Labda kaona naweza tukatoa kazi afu ikawa kawaida, umeelewa?
Basi watoe remix ya Kwangwaru.
Labda hapa sasa nasemea, tunasemea kwamba huenda Harmonize aka kwenye kuzungumza project kama kweli mazungumzo yapo, akasema yo CKay, why not tukaishi kwenye Love Nwantiti.
Basi si wafanye tu Emiliana basi.
Emeriana, right? Yes, but kwanza kabisa kwako jana kuona vile Harmonize kaperform na CKay kwa love ya kutosha, kwako wewe ilikuja tafasiri ipi?
Tafsiri yangu ilikuwa nzuri na tamu, nikishare na nyie mtasema, "Ooh, wow." Tafsiri yangu ni kwamba we are going worldwide nowadays, kwa sababu juzi kati tu tulikuwa tunamzungumzia Harmonize kuwa recognized na producer wa Nigeria ambaye sio kwamba yani Harmonize kasema anamjua, ni amekuja kucomment kwenye post yake kwamba tunataka tufanye hit moja kubwa sana la dunia, wewe na DaBaby tuwaweke pamoja. You understand? Burna Boy tunajua siku zote huwa wanakuwa karibu, lakini pia ni Harmonize huyu huyu ambaye leo tunamzungumzia, ambaye jana alipandishwa stage na CKay, ni msanii kutoka Nigeria.
Yes.
Nigeria wana uwanda mkubwa sana nchini Marekani kwa maana ya muziki wao.
Yes.
So kitu ambacho kina click kichwani kwangu ni kwamba ukicheza vizuri na mtu ambaye ananukia perfume, nawe utanukia bana. Yaani ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie.
Yes, nao lazima tutanukia.
So yani kwa namna moja ama nyingine hii itampa nafasi. Kwanza CKay ni mtu ambaye ametrend mtandaoni huko TikTok. We ni TikTok guy, so you know that.
Yes, na sio tu TikTok.
Ngoma yake.
Of course CKay ni moja kati ya I mean kwamba naweza kusema kwamba Ukubwa wa nyimbo yake, umeelewa? By the time nyimbo yake inafanya vizuri, hakukuwa na nyimbo yoyote ambayo iliweza kufanya vizuri zaidi. Yaani still mpaka leo hii. Yaani ni moja kati ya silaha za CKay. CKay ataperform ngoma zote, lakini akiperform Love Nwantiti inakuwa ni balaa.
Anaiwekaga ya mwishoni mwishoni hiyo. But
Na watu wengi waga kwamba ndio tunaimba na tunazijua nyimbo zako, lakini tunasubiria Love Nwantiti tuimbe.
yeah.
Umeelewa? Kituache hapo ndio kwenye Emiliana. Umeelewa sije?
Ah, Emiliana na ile kali ile.
Yes, hiki kitu ambacho amekizungumza Chopa, meneja wa Harmonize, kwamba anytime soon chochote kinaweza kikatokea. I mean collaborations.
Unakumbuka kipindi ambacho wasanii wengi Bongo walikuwaga wanapenda sana kutuchezea akili kwa kuandika "You better be ready kwa sababu it's coming soon", alafu hakuna kitu yeah.
You better be ready. Anything can happen.
You got me right. Alafu hakuna kitu kinachotokea.
So kwa sababu hata unajua hapa tunaweza tukaika 50-50 kwa sababu Chopa kazungumza vile, lakini kwenye clip inaonekana ni watu tu ambao unajua kwamba baada ya kuperform pamoja ile kwamba shala unajua kwamba ile fresh.
Unakumbuka zama zile?
Yaani kwamba kama tungeona studio tungesema yes.
Hajazungumza by the way, ameandika.
Yes, ameandika.
Ameandika.
Ndio hivyo yani, umeelewa? Kama iko studio kidogo kuna asilimia fulani kama hata asilimia 70 kwamba kweli. Kama unavyosema kwamba huenda ikawa.
Charming. They know each other.
Lakini mimi kikweli hiyo ni opportunity. Yani kama naamini kwamba mimi naamini kwamba kama Harmonize akili yake ilikuwa vizuri by that time, umeelewa? Ilikuwa sio kirahisi, unamwachaje CKay anaondoka kirahisi.
Wewe si Sauti Sol na Pato Ranking story yao unaikumbuka?
Yes, yes, labda kwa faida ya mwanafamilia wa Rick Media.
Walivyombana. Kuona yeye acheze hivyo.
Kilichokuwepo ni kwamba Sauti Sol alikuwa anamtafuta Pato Ranking, umeelewa?
Na kawa wachenga kidogo.
Pato Ranking chenga zikawa nyingi sana, umeelewa? Akaja kwenye show Kenya, kaenda kwenye show Kenya. Sauti Sol akasema huyu leo achomoki. Wakazungumza naye, Pato akasema ngoja nimalize kuperform tutarecord. Baada ya kuperform chizi kaenda kwenye hoteli alipofikia.
Akachimba.
Umeelewa? Bado Sauti Sol akasema wewe tuna sisi, yani wewe lazima tuna wewe leo.
Wewe tuna wewe.
Wakaenda mpaka kwenye chumba ambacho alipofikia. Ndio pale kuonea aibu sasa kurekod. Umeelewa? So mimi naamini kama ni ili swala kama chochote kisi, yani kwamba kijatokea, I mean collaboration hapo kidogo lazima tuseme Harmonize vipi inakuwaje? Yani sababu hiyo ni opportunity kukutana na mtu kama yule, unajua.
Lakini ili ushibe lazima njaa iwe imekolea ndio upate akili ya kutafuta kitu.
Yes.
Je, njaa yake imekolea kwenye kupata kolabo na CKay?
Yes, kwamba sawa inawezekana, unajua tukizungumza kwamba CKay kaja juzi, Harmonize ni ana muda kidogo.
Ah, no. Nyinyi ndo amefika kwenu juzi. Unajua hustle zake za huko Nigeria.
No, yani sisi tunasema sasa kwamba yani kwamba ile rising yake nimekuja juzi tu. So inawezekana kwamba Harmonize akasema ai CKay ndio unafanya muziki ni mdogo wangu, unajua.
No.
Yani
Ame break the internet, ame break hizo telltales.
yes.
CKay ni moja kati ya wasanii ambao ukiwataja Marekani they know him kwa sababu ya ngoma yake hiyo Love.
Watu wanamjua. Yes.
Hivi inaitwa Mwantiti, Nwantiti? Nwantiti.
Nwantiti, Love Nwantiti.
Okay. Inanichanganyaga hapo mwana nwa. So nachojaribu kusema ni kwamba Harmonize upepo wa CKay
Apite nao. Apite nao, yes.
na sijui kama anaufukuzia hata kwa ukaribu.
Kwa sababu hata of course CKay ni msanii mwenye namba kubwa sana kwenye platform ambazo Harmonize hajafika kupitia yes Love Nwantiti.
You understand now?
So sisi kikubwa tuseme tu kwamba Mungu ajalie jambo lifanyike, umeelewa?
Sema bro, tunamuomba please asifanye remix nyingine.
Tunamuomba asije akafanya remix. Mimi naamini katika uwezo wa Harmonize, na mimi Harmonize ni msanii ambaye anaweza akaswitch katika namna yoyote na kitu kikafanyika.
We beg CKay about Love Nwantiti.
No, au hatutaki bana.
Asifanye remix nyingine.
Harmonize ana uwezo mkubwa, anaweza asije tena kwenye remix kupita na upepo, no, kwa sababu CKay ni msanii ambaye
Ukasikia remix mimi in London.
jeshi.
Sitaki bana.
Yes, meneja wa Harmonize Chopa anasema chochote kinaweza kikatokea kati ya Harmonize pamoja na mkali wa Love Nwantiti all the way kutoka pande za Nigeria CKay, mara baada ya kukutana siku ya jana katika show ambayo CKay ndiye alimpandisha Harmonize na wakaperform kwa love ya kutosha sana. So kaa karibu na platform zetu zote ili tuendelee kukupa mwendelezo wa hili jambo linalo ambalo tumelizungumza hapa.
Ah, yeah.
Je, ni kweli collab ipo ama kuna mchongo gani? Of course hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jelly, we out.